Mshike mtoto. Shika mtoto.
Anaumwa huyo.
Shika mtoto.
Nishike nimpeleke wapi?
Shika mtoto.
Wewe unajua mimi nimetokea wapi?
Shika mtoto.
Alafu jamaa.
Wewe unajua
Nishatembea sana
Oa.
vitu vingine, oh lazima kamera mzee.
mpaka kukufahamu hapa kwako kwanza.
Huyu jamaa.
Hebu acha upambe ndugu yangu.
Hapo jaifuacha kwanza basi acha.
Acha upambe mwanangu.
Acha hivyo.
Acha vitu vya kijinga mzee. Wewe vipi wewe fala mwanangu? Acha ujinga wewe.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.
Yo, hali gani mwanafamilia wa Sadi TV? Uko poa, uko fresh, natumai mambo yako good good bwana. Unaifuatilia Sadi TV ukiwa nami Chocho Brown, ikiwa official presenter Mr. Walking Boy. Bwana, behind the camera yupo director Clever ambaye anakufanya unaburudika kwenye simu kiganjani kwako, kwenye TV, laptop ukiwa na Sadi TV. Kama kawaida leo bwana, katika zile harakati za kuweza kutafuta kitu gani ambacho kipo kwenye trend, moja kwa moja mpaka maeneo fulani hivi kichokozi sana, namuona Spade Beat, tukasema kwamba leo lazima tutaishi naye, maana leo ni siku ya kibabe ambaye haiwezi kwenda hivi hivi. Unajua sometimes mimi ni mtu ambaye huwezi kuforce kunijua, kwa sababu mimi sometimes nabadilika, maana ukinijua utanisumbua. Hii ni sauti ya Chocho Brown Wakshua. Niko na Spade hapa tunapiga naye story huku anapata supu mchuzi kinoma noma, ni mambo ni mengi sana. Vipi hali Spade?
Kama kaa mdudu ni mwingi sana.
Ududu. Kikawaida wewe kila siku hapo hapo au inakuwaje?
Tunarekebisha mwili. Mwili ukae vizuri ya.
Kwamba mwili haujengwi kwa tofali, uongo?
Unajengwa kwa kula.
Safi sana. Bwana Spade, mimi nitaka tupige story kwa sababu sasa hivi mambo yamekuwa ni mengi sana ambayo yanatokea kwenye industry ya muziki wetu hapa home. Spade Beat, nafikiri kwamba kutokana na hali ambayo unakuwa unaifanya ya uproducer, wewe ndio unaproduce nyimbo za wasanii wa hapa. Always nimekuwa na fan base kubwa ambapo mtu akitengeneza wimbo au wale underground ambao ni upcoming artist wanapotengeneza wimbo, ili uweze kuwa hit lazima upite kwa Spade. Kuna siri gani hapa?
Kutokana na kuna kauli moja huwaga napenda kuongea, msanii unapoanza unatakiwa uanze vizuri. Sijui unanielewa vizuri. Msanii unapotakiwa kuanza mziki, bwana naanza, naingia kwenye kiwanda cha mziki, ni lazima uanze vizuri. Ndio maana siku zote haswa wale wasanii wadogo wadogo wanavyoanza, wanapokuja kufanya kazi na mimi, kazi inakuwa ni kubwa na inawatambulisha vizuri, tofauti na sehemu zingine. Sijui unaelewa, sababu mziki tunauelewa, mziki mzuri tunaujua, kwa hiyo lazima wapate.
Spade, hivi kuna namna labda umesomea muziki hivi?
Mimi sijasomea, ila nilikaa sana na watu wenye kujua mziki. Watu wakubwa wenye kujua mziki, wanaujua vizuri. Mimi mwenyewe mwanzoni nilikuwa sijui. Kwa hiyo mimi pia nilielekezwa na watu. Kukaa karibu na watu wanaojua, na ukijijua hujui lazima utajifunza zaidi. Yeah.
Kuna namna labda wewe msanii anapokuwa ndo bado anaingia kwenye game, labda ndo ana kipaji, wewe waga unapendelea sana kushauri kitu gani?
Cha kwanza huwaga napenda kushauria kufanya tizi. Unajua wasanii wengi viwango vyao vinakuwa ni vidogo kwa kutokupenda sana kufanya mazoezi. Kitu kingine huwa nawashauri wasanii ambao bado wanajitafuta kuwa na heshima. Unajua mna kitu kikubwa sana ambacho kinamfanya msanii mdogo kupata watu wengi wenye kumsapoti. Yaani kama huna heshima huwezi ukawapata hao watu. Sijui unaelewa? Kwa hiyo hicho kitu ambacho huwaga nawaambia sana. Msanii unapokuwa unajitafuta, jaribu kuwa na heshima, mjue huyu ni mkubwa kwangu, huyu hapa namtegemea kwenye hii game, lazima nimheshimu, kuliko wasanii wanaanza kujibrandi, wanaanza kuvimba na huku bado hawajawa na majina, wenyewe si chochote. Kwa hiyo unajikuta wasanii wengi sana inawarudisha nyuma, kwa kuwa unajikuta wanawavimbia watu ambao sio wa kuvimbia, labda ndo watu ambao wanaweza wakawavusha wakaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo
Labda kuna namna sifa nazo zinaboa kwa wasanii wetu.
ya sifa, unajua huwezi ukasifiwa kitu ambacho wewe mwenyewe unahisi wewe mwenyewe huna. Sijui unaelewa hicho kitu, ni mbaya sana kwenye maisha kutaka kupewa sifa ambayo wewe mwenyewe huna.
Shika mtoto. Shika mtoto. Kwa nini simu zangu upokee?
Sasa sikia sister, fanya hivi.
Kaka samani haikuhusu. Wewe unanijua?
Subiri kwanza, sikia. Nakujua.
Eh. Unanifahamu mimi?
Sana.
Kwa nini simu zangu upokee?
Sasa sikiliza sasa, subiri kwanza.
Kwa nini nakupigia simu upokee? Mtoto wako utamlea nani? Mtoto anaumwa na kuachia mtoto wako ndio utabaki unamlea mwenyewe. Naondoka. Naona ongea kama nani?
Subiri kwanza sasa.
Una shida gani wewe? Wewe unanifahamu mimi?
Uone kamera, wewe uone kamera.
Kamera hizi, weka namba za kamera yako kwanza, mimi hainihusu.
Sasa subiri kwanza, wewe uone kamera.
Hainihusu kamera kaka samani. Tuheshimiane.
Unanijua mimi?
Wewe unanijua mimi?
Unanifahamu?
Wewe unanifahamu?
Hiyo mimi mimi nihusu. Kama nikamwambia nikitoka tutaongea
Subiri kwanza, subiri kwanza.
We shika kwanza, shika kwanza.
Wewe unanifahamu kwanza?
baadaye. Samahani, kana mtoto wako.
Sasa sikiliza sasa, sikiliza.
Wewe unataka nini kaka?
Sasa subiri kwanza, si mambo yenu sasa.
Unanifahamu? Wewe unanifahamu mimi au?
Kwani si mambo yenu?
Kwa hiyo yanakuhusu.
Wewe unajua wewe hujui kama nipo, subiri, nipo kazini unajua.
Wewe unanifahamu mimi? Huyu mtoto namjua. Kama kwa kazi mimi hainihusu kitu gani?
Mimi nipo kazini unajua.
Hainihusu. Sawa? Kaka mtoto wako huyo hapo nakupigia simu zangu upokei, maana yake hutaki kulea mtoto wako, mimi naondoka.
Mimi nipo kazini unajua. Sasa sikia Spedi, fanya hivi, mtoe kwanza mtu wako tumalize interview.
Mimi nashindwa kwa mtu wangu nani?
Sasa sikia sister.
Mzee, sisi tuna familia hapa, tumeoa baba.
Unijui mimi? So spedi wewe.
Sijui unaelewa, lakini ni kuvamiana. Mimi sielewi chochote.
Wewe so spedi. Nakufananisha mimi, nakusingizia mtoto.
Labda umenifananisha. Kwani
Sasa sikia
Nimekufananisha mimi. Kwa hiyo
hii mimba uliipata
sawa.
unamaanisha mimi sina akili.
usiku? Sio labda una akili, una akili timamu.
Au unamaanisha mimi nimechanganyikiwa, yani sijitambui, nimeelewa maana yake.
Sio labda eti ujitambue. Kujitambua unajitambua vizuri.
Sasa ndio mtoto huyo kaa naye umlee, mimi hainihusu. Hayo masaa wewe unataka nini kaka?
Sasa sikia sister, sikia sasa nikwambie. Subiri, subiri sasa nikwambie.
Mimi na wewe vipi?
Yaani shida ipo hivi.
Unanijua? Mbona unang'ang'ania sana wewe?
Shida ipo hivi, sikiliza, sikiliza sasa.
Mambo ya watu siyaingilia, haikuhusu, naomba unikome.
Sikiliza sasa nikwambie, mimi niko ofisini unajua.
Kwa hiyo kama upo ofisini
Hii ni ofisi. Hapo unaniharibia kazi.
Babake.
nakuharibia nini?
Mimi unaniharibia kazi.
Wewe unajua mimi naibia vitu vingapi huyu?
Eh?
Kanaibia vitu vingapi unajua?
Sasa hayo ni mambo yenu nyie sasa.
Sasa nisikilize kitu kimoja, nisikilize kitu kimoja.
Wewe unaelewa kanaharibia vingapi unaelewa?
Kitu unachokifanya unasababisha watu wanaanza kuongea vitu vingi.
Nakusikiliza. Acha waongee.
Mimi sikujui. Cha kwanza simjui.
Kama ungejua hivyo ungepokea simu zangu mapema. Unijui, utanijua leo.
Sijui unaelewa? Umenivamia, labda kuna mtu kakutuma.
Nakuvamia eh. Kwa mimi sina akili.
Sio labda una akili, akili unazo timamu kabisa. Lakini kistaarabu. Sijui unaelewa? Ustaarabu unafaa.
Ustaarabu kama upi? Ustaarabu gani unaotaka?
Ustaarabu unafaa. Sasa uwezo kanikuta nipo na watu.
Ungetaka ustaarabu ungepokea simu yangu. Kwa nini nakupigia simu upokei?
Sasa fanya hivi sister, fanya hivi.
Kaka samahani.
Alafu tena mtaani.
Sikia, subiri sasa nikwambie.
Usiniguse kaka samahani.
Sikiliza sasa.
Tuheshimiane kwanza.
Spedi wewe unamfahamu?
Unijui sikujui.
Simfahamu.
Wewe unifahamu mimi eh?
Simjui.
Kwa hiyo wewe sio usipende kufananisha mimi.
Mimi ni mwenyewe.
Sasa subiri kwanza.
Nimekosea.
Labda umenisikia, sikujui.
Au sio kambini hapa nimechanganyikiwa mimi.
Subiri, wewe unatokea wapi?
Kaka haikuhusu.
Sasa subiri, unatokea wapi?
Nimetokea Kigoma.
Wewe umekutana naye wapi Spedi?
Haikuhusu kaka, naomba fanya kazi zako, mimi mengine hayanihusu. Nikitoka hapo utaniuliza.
Sasa subiri sasa tumalize sasa.
Wewe Kigoma umekutana na wewe sehemu
Fanya hivi, subiri.
Samahani.
gani? Mimi nashindwa kumuelewa.
Subiri sasa.
Haikuhusu, naomba uniache kama mimi na mambo yangu. Nimempigia simu apokee mwanangu kwanza hapo anaumwa. Hayamhudumii mpaka sasa hivi anapofikia umri huo unapomuona hapo. Kwa hiyo akae naye yeye akimponesha akimpa matumizi vizuri nitamchukua.
Subiri. Subiri, wewe ulikutana na Spedi wapi?
Haikuhusu.
Haya. Mbaga hizo unasema eti mimi mkorofi baby.
Ndio hapo nashangaa wewe kusema ukorofi ukorofi.
Unaona?
Ndio vipindi ya kuchukua hivyo sasa. Kisi Spedi na jina hivyo unakutana kwenye mtandao inaporomoka kweli.
Sasa subiri Spedi au na wewe mwanangu unarusha sasa. Si unajua mimi nipo tuko kwenye nani mwanangu.
Nisikilize kitu kimoja, nisikilize kitu kimoja. Mimi ningeomba atupishe kidogo, achukue mtoto, mengine tutaongea baada.
Niwapishe niende wapi? Saa ngapi?
Sijui unaelewa hicho kitu.
Niwapishe niende wapi?
Sasa subiri kwanza basi, fanya hivi.
Tumalize kwanza hili tunalolifanya, sawa?
Niende wapi kwanza? Natokaje kwa mfano?
Mimi nakusikiliza.
Nakuachia mtoto.
Sister, ungechukua si mtoto kwanza amaliziwe
Mimi nakusikia.
Siwezi, labda
kwake.
Nisikilize kwa
niondoke niwaachie mtoto.
Sasa fanya hivi, sikiliza, njoo nikwambie, njoo nikwambie, njoo nikwambie.
Kama naondoka naachia mtoto mseme.
Sasa ipo hivi, kwani huyu ni bwana wako au ni nani?
Mzazi mwenzangu sio bwana wangu tu.
Mzazi mwenzio. Subiri Spedi, wewe umekutana naye wapi?
baba. Baba. Bofe. Mimi nashinda kuelewa hii.
Kumbe mwenzako.
Hii nimevamiwa hii. Hii nimevamiwa.
Baba, wewe hujui chochote kuhusu hiki.
Sasa
Wote wanaume.
tulia. Wewe kuna vitu vingine havikuhusu. Kwa hiyo acheni maongezi.
Ah, Spedi anajua hichi kitu.
Mimi hamna baba, hamna.
Subiri kwanza, Spedi unajua.
Mimi nimemuuliza hivi, sawa?
Wewe unakataa mtoto mbele za watu samahani.
Mimi nimemuuliza hivi, sawa? Mimi namuuliza
Unamkataa mtoto niende kaka
Spedi hapo acha
hivi,
simtaki,
masiara.
nisikilize.
mkatae mbele yangu.
Sikia, sikia. Mimi namuuliza hivi, sawa? Mimi nilisi labda ni mteja bwana, kaka nisaidie. Sijui unaelewa kitu eh?
Kusaidia kitu gani? Kama mimi sikufahamu na kufananisha.
Kaka nisaidie.
Kwa nini sijamfuata yule kaka? Kwa nini sijamfuata yule pale? Mpaka nikufuate wewe. Sina akili mimi.
Jamaa, kidume hicho wanangu. Jembe la shoka.
Shika kwanza nizungumze na jamaa.
Kama unabaki naye sema niondoke.
Kumbe na mtoto mwanangu.
Sikia, shika kwanza.
Sasa fanya hivi sasa, subiri
Anaumwa huyo.
Shika kwanza.
Namchukua vipi mtoto ni
kwanza, sikia ni mtoto sasa,
Basi
mgonjwa huyo
sikia.
shika kwanza.
jamani? Nimchukue alafu.
Sasa subiri kwanza, si mpenzi
Dada, ungechukua kwanza kwa
Kaka
wako lakini.
heshima.
tuheshimiane ya kuhusu.
Kwa heshima,
Hebu sikia kwanza.
Mambo ya watu wali
kwa heshima.
Sikia kwanza, sawa tunajua.
msiyaingilie. Nikutana naye nyewe hamjui. Nyewe mkutana naye wapi wewe?
Unajua ni aje, ungejua ni watu wawili, ungemuita pembeni afu muongee naye.
Au nyewe wenyewe niko mtoto. Nimetoka wapi? Unajua mimi nimetoka wapi? Ushakuona mimi mkubili.
Kwa hiyo sasa hivi ushakuwa hapo kwenye public, lazima ufanye vibaya sana. Hebu msikize kwanza, uongee kwanza kidogo, utulie kwanza.
Unajua unaelewa kitu eh? Ehe. Bwana mshike, shika kwanza.
Sawa?
Niongee nini?
Shika kwanza, shida iko wapi?
Unasikia? Yaani sikia nikwambie, wewe uende na mambo taratibu, usitaki haraka haraka sana.
Si ndio nakwambia mambo
Kama mkuongea mtaongea.
Angetaka mambo yawe taratibu angepokea.
nisikilize.
Kwani ampigie simu zangu apokei kwanza?
Sasa
Labda simu ilikuwa
Simu
subiri kwanza
charge.
gani?
Spedi, wewe umepigiwa simu hujapokea.
Utajuaje?
Mimi sijapigiwa toka asubuhi, sina simu.
Wewe una miskolo zangu wewe.
Alafu nipo kazini Spedi, nipo kazini mtu wangu.
Sina simu hapa. Sina simu. Wewe umenipigia.
Spedi kwanza, wewe mbona unacheka? Wewe kitu unakijua.
Mimi hapana, mimi sijui chochote.
Wewe anajua. Sasa kama Spedi, kama ni mambo kama hayo tuache masiara nayo bwana.
Mimi sijui chochote baba. Mimi sielewi chochote.
Lakini mtoto anakufanana mwanangu.
Sijui na acha vitu vya kudandia dandia vitu.
Karanga mnaendana kabisa.
Wewe masuala ya kuzalilishana, acheni vitu vya ajabu. Shika kwanza mtoto.
Nimchukue nimpeleke wapi?
Shika kwanza.
Sasa sikia madam, sikia sasa
Anaumwa, siwezi kuchukua mtoto. Kama
Sawa, shika
nikwambie.
niondoke ubaki
kwanza.
Subiri kidogo, subiri sasa.
ingilie sana. Wewe nini kaka? Umetumwa kwangu au?
Hamna.
Nimetumwa. Sasa hivi kati ya mimi na nani amemkuta mwenzie?
Mbona niingilia sana? Mbona niingilia sana?
Si ndio hapo nashangaa.
Nimekutupia wewe mtoto.
Eh?
Kwa nini sijakupa wewe mtoto? Haunihusu ndio maana sasa wewe haunihusu, kaa pembeni, haunihusu.
Sasa subiri sasa, nimekwambia hivi sasa, fanya hivi. Sasa ndio maana nimekwambia hivi, nimekwambia hivi.
Samahani.
Basi mchukue mtoto, sisi tunafanya story hapa.
Nimchukue nimpeleke wapi?
Tukimaliza Utakutana naye si mtu wako wewe?
Si ndio hapo mimi nashindwa kuelewa.
Kwa unalazimisha wewe. Wewe unanipanga mimi au si?
Eh? Mimi nashindwa kuelewa.
Sitaki sasa.
Wewe kama umenifuata mimi subiri nimalizane na watu tutaongea basi.
Spade unamfahamu dem?
Hamna, simfahamu.
Ah, Spade.
Ndio maana mimi namuuliza tumekutana Kigoma sehemu gani?
Hapana.
Kwa mimi sina akili.
Eh?
Sio spedi wewe.
Siwezi labda huna akili, akili unazo ndio maana umekuja.
Kigoma Paki ipo, kuna Kigoma Paki, kuna
Ndio maana nakuuliza. Labda unaweza kuwa umenivamia. Siwezi kujua. Sijui unaelewa?
Nikuvamie. Kwa nini sijavamia mpaka usivamia huyu ndugu yako si ndani yako mnafanya
Yaani hata supu yangu imeshindwa kushuka ndugu yangu.
Bofre.
naye si kazi gani
Eh?
Bofre ushakuwa na mtoto mwanangu.
hizo mimi sijaelewi. Kwa nini
Mbona
Bofre.
hujamfuata huyu?
unatuficha ficha Bofre? Tuambie bana.
Ah, Spade unajua kweli.
Bofre acheni man.
Mbona kama huyu jamaa anasikia? Njoo kwanza mwanangu.
Achana naye hawa ni watu wa hovyo.
Huyu jamaa anajua.
Achana nao.
Alafu ndo nakufanana ase.
Spade.
Oh, Spade. Ni mwanamke mwanaume?
Spade, mbona kama unanifanyia mambo ya ajabu?
Eh dada. Mwanamke.
Hebu acha bwana. Mimi mwenyewe nafanya mambo ya ajabu. Mimi nakufanyia mambo ya ajabu mambo gani?
Spade.
Mimi nashinda
Huyu jamaa uko serious kweli.
Hii ngoma yako mwanangu. Hii.
huyu jamaa wewe.
Nilikuwa subiri, nilikuwa kama sio ngoma yako mwanangu. Ah, sidhani kama huyo mtoto kwa unamshika shika hivyo kwa shamba mama yake bana.
Eh. Mimi namkabidhi.
Ah.
Oa mshike.
Yes.
Unanikabidhi staili gani kwanza? Unanikabidhi aje kwanza? Sielewi mtoto ni mgonjwa huyu.
Alafu mtoto tena anaumwa bana, faka
Anaumwa huyu.
Spade fanya hivi.
utaratibu, peleka hospitalini.
Siwezi
Sasa Spade
Anza gharama mapema.
kumchukua huyo mtoto aanze.
ipo hivi. Sasa kama subiri kwanza, kama ni nani wako kabisa, kama ni demu wako au kama ni mzazi mwenzako, basi fanya hivi.
Mwanangu. Mimi sijui chochote. Mimi sijui.
Basi wewe fanyaje? Mwelekeze basi mazingira ya home na kukucha, afu tumalize kufanya sisi interview.
Mshike basi.
Siwezi.
Umpe na hela kwanza.
Shika basi.
Anamtibiwaje mtoto? Kwanza mtoto anaumwa na anamtibu vipi?
Mtoto anaumwa.
Basi haina shida, kama ni kuumwa basi
Eh.
Mimi wewe simekutana na wewe Kariakoo wewe.
mimi nitamtibisha, haina shida.
Simekutana na wewe Kariakoo.
Unakutana mimi wapi?
Si huko huko kabisa.
Wapi kaka? Unajua vizuri mimi. Unajua nilikotoka mimi.
Ah.
Au unanifananisha mimi?
Mimi simekutana na wewe kabisa kwa pikipiki.
Wapi umeniona?
Eh?
Si hapa hapa maeneo kuna pikipiki ulikuwa
Aya, alikuwa anamsaka Spedi.
Bofre mwambie alikuwa
Unanijua mimi.
kama watatu.
Ngoja alinielekeza kwake huyu ni nani?
na
Eh?
Sikujui kwake. Muulize amenitoa wapi mwanangu.
Alikuwa anampiga hivi.
Unanisikia? Haya kuhusu, naomba ukae kimya.
Vile kusikutane Kariakoo, alikuwa anamsaka Spedi.
Nakutana naye sasa hivi tu hapa.
Alikuwa tu Spedi
acheni vitu.
Walikuwa
wapi Spedi?
Basi mshike.
watatu sijui na
Eh.
Mimi sio ushaona mangapi kwenye hiki kijiji?
Ndio mara ya kwanza kabisa.
Sio mwenyeji sana humu.
nimekuona leo.
Sasa nimeelekezwa nije kwako wewe ya kuhusu, tulia.
Ah, yani wale ndio walikuwa nakuelekeza uje.
Au nataka kumlelea mtoto, nataka kumlelea.
Alikuwa mtafuta
Yote inawezekana,
Katana.
Kama nataka kumlelea useme, chukua
inawezekana.
Vitu vya kukatana.
ulee mwenyewe. Maana unaongea sana kama vile umetumwa.
Hivi vitu vya kukatana simu.
Vitu vya kukatana mwanangu. Sasa hapa nafanyeje? Eh? Supu yenyewe haishuki. Shika kwanza basi.
Supu haishuki.
Tupishe.
Itashukaje hapa?
Tupishe kwanza.
Sawa nawapisha.
Shika kwanza.
Siwezi kashika mtoto.
Sasa wewe
Kama nawapisha
Sasa subiri kwanza
Sasa uweze
sawa.
sasa, wewe utaachaje sasa mtoto wako?
ukakataa mtoto. Mimi nashindwa kuelewa.
Ani nampeleka wapi anauma? Sasa kwa baba yake hapo.
Sasa subiri kwanza sasa, si ndio uje kwanza?
Subiri kitu gani?
Basi njoo ukae kwanza hapa sasa tumalize.
Wewe mbona unaekelea kaka?
Basi sawa sawa, nisamee mimi.
Basi kaa hapo mshike basi nimalize kipindi.
Basi njoo ukae hapa.
Wewe kama ukuja kwa na mtoto
Amalize kufanya interview.
Mimi nina shombo, cheki mwanangu.
anafuata baba yake na unamfahamu ndo baba yake, cha msingi wewe kaa chini wamalize cha kwao, akishamaliza mwambie bana mtoto wako
Eh? Mzee. Naelewa? Eh?
Spade uko
Wewe.
anaumwa, anahitaji
unanirusha, acha masiara nawe naye.
Hebu acha vitu vya ajabu mwanangu, acheni vitu vya vingine vya ovyo.
huduma, mambo mengine atafuata.
Eh.
Au sababu mimi nacheka ndo maana yaani sijui kama mnanichukuliaje.
Sasa subiri, wewe ulikuwepo?
Wewe ulikuwepo?
Kuna Ujiji,
Sasa wewe ulikuwepo?
Wewe ulikuwepo?
kuna mwanga pale, hapa kwenye mnara pale.
Wewe ulikuwepo wewe? Wewe ulikuwepo? Wewe ulikuwepo? Acha vitu vya ajabu.
Hapo mchizi kama naelewa show.
Basi njoo basi tuambie sasa kwa ukweli nawe bado tupo kwenye kipindi hapa ujue.
Baba mwenye cha kwake huyo.
Mwanangu, da hongera mtoto wa kike.
Lakini raha bwana, wewe unakataa mali
Sasa
Kulea la.
vipi?
subiri kwanza sister, ipo hivi.
Mali hiyo.
Sisi bado tunafanya subiri sawa sawa.
Kaka samahani. Utamtibisha wewe. Kama unatibisha sema niondoke.
Subiri sawa, sikia sawa, mimi nakuelewa.
Nakusikia.
Ipo hivi. Si ndo babake na mtoto?
Ndio huyo.
Sasa fanya hivi, tunakuomba. Sisi tumalize kwanza kufanya interview, utaonana naye.
Interview yenu na mimi inanihusu kitu gani kaka? Mwanangu mimi anaumwa, tuongee nini mimi na
Mtaongea.
Unaelewa?
yeye? Kwanza unataka nini kwangu kwanza?
Eh?
Wewe usisogelea sana.
Mimi
Nimekufuata wewe. Naomba samahani.
basi kama umefuata Spade, nenda kaka kwa Spade.
Bwana ange hapo Bofre. Ange kwa mke wake.
Nataka kwa
Kaka kwa Spade.
Kwa mume wake, pale kwa mke
spedi.
Kaka kwa Spade.
wake.
Familia mwanangu. Eh?
Familia.
Mambo ya kudhalilishana ya mambo. Bofu. Unamjua kweli?
Kuzalisha kwa mtoto.
Yaani sasa sawa.
Sio kukuvamia, ungetaka hivyo ungepokea. Kwani upokee simu yangu? Namba unipa sio yenyewe.
Kama
Eh? Unipa namba ya uongo ile ya gari, maana sio namba yako hiyo.
Subiri kwanza, wewe huyo Spade yani ulikutana naye vipi na mpaka nafikia
Kaka samahani basi. Au mpaka nilipopata mtoto wewe ujue ni kweli nikuhadisia kile kilichoendelea kwa huyo mtoto.
na sisi? Si mtoto anaumwa?
Nisaidieni kama mnaweza. Anaumwa huyo.
Sasa tunaweza tukakusaidia sisi kumtibisha mtoto.
Kwa yeye ndo baba zake.
basi kama mtoto anaumwa tumsaidie.
Sasa kumbe wewe umemfuata kumbe Spade wewe. Wewe kumbe umemfuata
Unaelewa?
Na ndio maana nikampa sababu namjua yeye ndo baba wa mtoto,
Spade.
Si ndio nakwambia?
nimemsema mtoto yeye kama yeye haikuhusu.
Sawa, kama mtoto anaumwa tumsaidie aende atibiwe, mambo mengine.
Kaka mbona unaongea sana wewe?
Sijui unaelewa kitu.
Sio mumsaidie, mfanye huduma mtoto.
Fanya huduma.
Msaidie.
Hebu acha upambe ndugu yangu.
Hapo je, acha kwanza basi, acha.
Acha upambe mwanangu.
Acha hivyo.
Acha vitu vya kijinga mzee. Acha utani, acha vitu vya ovyo.
Mwana mtoto anaumwa kweli, sio unafikiri ni utani mwanangu?
Wewe vipi wewe fala mwanangu? Acha ujinga wewe.
Sio ufala, mimi nakwambia kweli. Njoo anaongea mama yake, mtoto anaumwa, sio unakataa nini?
Wewe mjinga ni. Wewe mshike mtoto. Shika mtoto.
Anaumwa wewe.
Shika mtoto.
Nishike nimpeleke wapi? Wewe unajua mimi nimetokea wapi?
Shika mtoto. Shika mtoto.
Hapo jamaa.
Wewe unajua
Nishatembea sana
Oa.
vitu vingine.
mpaka kukufahamu hapa kwako
Oa zima kamera mzee.
Huyu jamaa yuko wapi?
kwanza.
Oa mchizi.
Oa zima.
Mwanangu sikupelewesha vizuri tu anakuwa
Sawa, mimi mwenyewe nataka maelekezo. Sijui unaelewa? Mimi mwenyewe nataka nipe maelekezo. Sijui unaelewa? Mtu aweze akatoka alipotoka aje kunivamia mimi si.
Nipe mtoto.
Hapo tunaona tukaongea.
Fanya hivyo, wewe tusubiri nje.
Nisema nataka uongee na mzazi mwenzio sasa. Uongee naye.
Huyo nitakuja kumpiga makofi. Mpigie, mpigie.
Ngoja nimpigie. Akwambie bwana, msije siku unakutana naye njiani useme ha, huyu serious huyu. Kwa mtoto wangu kweli nini?
Wewe. Huyo mtoto ni wa nani katumwa? Halo?
Eh,
Mambo vipi?
sasa
Mtoto wa nani huyo?
wa kwako.
Wa kwangu? Koma wewe. Mtakuja kupigwa na wake za watu nyie, mtakuja kuvunjwa.
Sio kwa hivi.
Sijui na
Spedi hapo. Naongea na nani? Spedi.
Unaongea na Spedi hapa. Wewe wake za watu watakupiga wewe, sio wengine tumeoa.
Wananianzia wapi mwenyewe mbabe?
Mimi nakwambia hivyo utakuja kuumia siku moja.
Poyo weko.
Asante bwana, ila amenitibua sana. Yaani ameninyima confidence kiukweli.
Bwana umemtibua mchizi hapa.
Yaani nasikia mwili wote baridi, sielewi.
Asante.
Basi subiri tumalize. Spedi leo umejaa kwenye 18 mtu wangu.
Mwanangu, yaani sina hata vibe.
Una vibe. Ina maana hata ingekuwa labda una project ya mtu usingegusa.
Nisingefanya. Wewe mwenyewe umekuta niko kazini, umenitoa.
Ukatuna maana unaogopa sana.
Sijui unaelewa? Yaani hapa ni kwenda nikulala ili mradi nitulize kwanza akili. Akili haijakaa.
Sasa ushajua kama amekuzingua.
Hata kama si unajua ubongo unakuwa umereact vitu fulani ambavyo sio vizuri. Kwa hiyo lazima kwanza nipoe nitulie.
Ila Spedi waga anaogopa kweli watoto. Waga unaogopa watoto.
Naogopaga misala, uoga sipendagi msala. Mzee, yani mimi nikikutana na msala naweza nikakaa wiki nzima na ufikiria afu sifanyi chochote. Sijui unaelewa? Ndio maana mimi huwaga sitakagi misala.
Ndio maana waga unapenda sana kukaa peke yako au vipi?
Sio peke yangu, nakaa na watu lakini tunakuwa tunajichunga kidogo.
Au sio?
Yeah.
Spedi mimi naona hatuwezi kupiga stories zingine kwa sababu huna vibe kabisa.
Baba sina vibe kiukweli.
Sasa ishakwambia niko na kuzingua ndo sikiza bongo.
Sina vibe mzee, kiukweli nisikufiche.
Au sio?
Yaani sijui hata kama ukiniuliza swali najibu nini, sielewi.
Basi sema na sawa bwana, ngoja tuishie tu hapa, ila sema tuna watu kwa kuaga.
Sina chochote baba. Wa enjoy tu.
Wacha kwanza nicheke bwana.
Sina chochote. Maana hata cha kuwaambia sina. Yaani kichwa hakina kitu.
Basi waambie kilichotokea. Waambie kilichotokea hapa afu umekichukuliaje?
Nimekichukulia vibaya sana.
Vibaya.
Mzee, cha kwanza kinifanya nifikirie vitu vingi. Nimeanza kufikiria, mimi nikasema huyu mwanamke mimi simjui. Huyu itakuwa katumwa na mwanamke mwingine ili mradi kuja kuniharibia mimi sehemu nyingine. Sijui unaelewa hicho kitu.
Spedi kuna siri.
Kwa hiyo nikasema subiri niende naye taratibu ili mradi nisije nikaachiwa huu msala huu.
Au sio?
Sijui unaelewa?
Ila kuna namna ulijaa kweli.
Mwanangu nikasirika sana.
Au sio?
Yaani sikufichi. Yaani nisingekuwa na mtoto ningewavaa watu hapo. Na hisi hata wewe pia.
Bwana Spedi kaja kwenye 18 za Sikiza Bonga. Mimi naitwa Kishua Chocho Brown kwa sababu leo bwana mpaka sasa hana mudi ya kuongea neno lolote, si unaona?
Yaani nilifanya mpaka nimesweat.
Jasho linamtoka wakati wa baridi baridi. Lakini hii ni Sikiza Bonga, tumesema na wana umeenjoy vya kutosha. Tukutane next time. Behind the camera yupo Clever director, ududu mwingi sana bwana. Msala Kapensi huyo hapa, FJ4 huyo hapa, Wizo MC. Ciao sana.
Sadi TV. Sat TV, in God we trust.